Naitwa Sylvester Gamanywa, ni askofu mkuu wa makanisa ya Wapo Mission International ambayo makao yake makuu ni Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Ninatoa mwaliko rasmi kwa ajili ya ibada maalum ya shukrani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa miaka 16 toka nilipoanzisha maombezi ya huduma maarufu kama Hakuna Lisilowezekana. Toka tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2003 tukiwa Kurasini Temeke, Dar es Salaam, kwenye kituo cha Wapo Radio, tulifungua rasmi maombezi kwa ajili ya watu wenye mahitaji na hasa matatizo sugu, ambapo nilihubiri Injili na watu wakawa wakiokolewa na kufunguliwa katika nguvu za giza na kujazwa Roho Mtakatifu. Ni miaka 16 sasa toka huduma hii ilipoanza rasmi. Jumapili ya tarehe 29 mwezi huu ndio siku ambayo tutafanya ibada maalum ya shukrani kwa ajili ya wote waliookolewa toka tarehe 5 mwezi wa 9 2003 mpaka mwaka huu mwezi huu. Na si waliookolewa tu, lakini walioombewa wakafunguliwa kutoka pepo wachafu, lakini pia kupokea uponyaji na miujiza mbalimbali. Na pia wale wote waliojazwa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha mpya, na tena wale ambao walihudhuria mafundisho ya awali wakabatizwa na wengine wakawa wanafunzi wa Yesu Kristo. Wote hawa ninawakaribisha rasmi Jumapili ya tarehe 29 mwezi huu ili tumshukuru Mungu pamoja kwa muda huu ambao Mungu amekuwa akifanya kazi pamoja nami katika huduma ya Hakuna Lisilowezekana. Sasa unaweza ukauliza, wewe unawaalika watu hao kama nani? Na kwa nini uwaalike hao ambao umewalenga? Nawaalika kwanza kama baba wa kiroho. Nimeona kama mzazi wa kiroho ambaye nilikuwa shahidi wa kuwaleta kwa Yesu kwamba tumshukuru Mungu pamoja. Ninajua baba wa kiroho inaweza kuwa ni msamiati mgumu kwa wengine, lakini hebu tuende kwenye maandiko ambayo yatatusaidia kurifaa kile ambacho ninamaanisha. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mistari ya 14 mpaka 16, na nukuu: siyaandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Basi nawasihi mnifuate mimi. Mwisho wa kunukuu. Hapa Mtume Paulo alikuwa anazungumza na Wakorinto ambao aliwahubiri Injili wakaokoka, lakini wakaja walimu wengine wengi wenye kufundisha, na akawa anaendelea kuwakumbusha kwamba mnaweza kuwa na walimu 10,000 lakini hamna baba wengi.
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Na mimi ninawaalika hao tu ambao niliwazaa kwa njia ya Injili na wanifuate mahali nilipo, sio kuhamia, ili tumshukuru Mungu pamoja, kwa sababu nimewakumbuka. Nataka kuona mnavyoendelea katika imani.